Sokoni, sehemu mbaya sana sokoni. Wanaopenda kukaa masokoni wakaeka baraza. Umefanya biashara umemaliza, ondoka. Katika pahala ambapo Mwenyezi Mungu hapapendi sokoni. Ukikaa unakaa kwa dharura, lakini Mwenyezi Mungu hapapendi, anapachukia sokoni. Ibilisi anasema ameweka jeshi lake, sahibul aswaq, jeshi lake pale kaliweka sokoni, lina shawishi shawishi. Hakuna heshima baba, hapana Ramadhani wala nini wala time za kuswali pale, wala hapana mke wa mtu anoheshimiwa sokoni. Akiinama hivi kama mke ndo anafanya biashara, kavaa hijabu, watu wanapeleka mkono. Kuna maneno ya kihuni huwa yanatumika, na mkono bakulini anaopoa manofu. Maana imeonekana yale maovu manofu. Sasa tena watu wakiambiwa hiyo wanacheka, lakini akitolewa mawaidha anatukana, anatukana, lakini watu na mkono bakulini anaopoa manofu. Ule si mkono bakulini, ule mkono motoni. Basi akiguswa, siku za mwanzo mwanamke ndo kaenda kule kufanya biashara, ataanza jamani, haifai mama sokoni hapa, maana ndo hapana Mungu hapa sokoni, huwezi kakae nyumbani. Basi tena mara nyingine akifanyiwa anasema wala hamnishughulishi mimi, nishakuzoeeni watu mkono uko bakulini. Na mwanamume naye akiinama anaambiwa hapigi wewe wa mjini, maana ile hataki kelele. Kwa hivyo anaweza akainama akaguswa. Ndo dhambi hizi zinavyofanywa, zinatafutiwa sababu njema njema, watu waone matendo mazuri. Mumeo anafanya kazi sokoni, kainama, anashikwa makalio, hapigi. Naye anasema sipigi mie wa mjini. Yeye mwenyewe anakubali, anasema mimi simpigi mtu wa mjini mie. Alafu tuseme tuna saumu, saumu hiyo iko. Alafu mtu anasema sijala mie. Haya matendo yanofanyika, je, hatuyatizami? Na wanaume kutaniana, wanaume wazima wakawa wanataniana kuhusu habari ya mambo machafu machafu. Mtu mara nipeleke kwako, sijui nipeleke nini. Kutajiana mtu nyumbani kwa mwenzio, upuuzi upuuzi tu. Sokoni kuna mtindo mpaka wa kupewa vyano. Kuna chano kule unapewa. Nenda soko la Mwanakwerekwe, kuna baadhi ya watu wametaja vyano. Chano hicho kinakushanywa, anapewa mwanamke, anaambiwa njoo chukue chano chako. Kwa hivyo shetani kadai chano. Ina maana shetani atakapodai chano, tayari moja kwa moja ameshapata kichwa cha kukaa. Kwa hivyo chano hicho anatiliwa kila kitu, tungule zimomle, viazi vimle, nini nani, chano chako. Kwa hivyo akichukua kile chano, chambo. Hakuna msaada uliokuwa hauna malengo. Tukajaribu kuwazungumza ndugu zetu, jamani, vyano hivyo vitumieni katika njia ya kheri. Kuna wanyonge, maskini, wasiojiweza, wapeni hivyo vyano, msiwape mashetani wakapata vichwa. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwani, wala msisaidiane katika madhambi pamoja na uadui.